Kwa heshima kubwa naichukua heshima hii kwa mwaliko wa wazee wetu wa Yanga mkoa wa Arusha. Tumeona wazee wengi sasa hivi wameamka kwa ajili ya kuitetea nembo ya Yanga. Na sisi kama vijana tunairithi Yanga kutoka kwa wao wazee. Kwa hiyo wakituambia kuna jambo lolote kuhusu Yanga, sisi tunamwagika tunakuja. Na kama sisi kama vijana tuna maneno machache sana kuambia wakina baba zetu wanaoongoza mpira wa Tanzania. Mimi kwangu mzee Steven Mguto ni kama babu yangu. Lazima nimkumbushe jambo moja. Anasema kwamba anaangalia amani ya nchi. Lakini tunataka tumwambie jambo moja kwamba amani ni tunda la haki. Kama utendi haki, hakuna amani kwenye nchi yote. Kwa hiyo usitegemee kupata amani kama hatendi haki. Jambo la pili kwamba anasema eti jambo likiwashinda atashirikisha serikali. Sijui kama kuna duniani kuna serikali ambayo inapenda dhuluma. Yaani itokee serikali isimamie dhuluma kwa wananchi wake eti kwa sababu ya kulinda amani, hiyo serikali haipo. Kwa hiyo tunamwambia mzee Mguto atulie. Yeye kashavurunda, kachokoza wazee, na hii sasa ndo asili ya Young Africans. Miaka kibao tunasikia kwamba Young Africans ni timu ambayo ina maamuzi magumu tangu miaka hiyo, tangu enzi za uhuru. Sasa hivi ndo anaonyeshwa sasa, kama alikuwa alisoma kwenye vitabu, sasa hivi ndo anaonyeshwa Young Africa yenye rangi ya kweli, njano, kijani na nyeusi. Hizi ndio rangi tatu za njano zinaonekana kwa wazee na vijana wa Young Africans. Kiukweli kauli yetu ni moja, wananchi hatuchezi mchezo wowote. Labda kama kwenye mashindano mengine watakuja wandugu tutakutana nao, kwa sababu kuna FA. Kama tukienda tukimwagika huko wakija tena, si dozi yetu iko pale pale na wao. Lakini kama mchezo wote wa ligi mwingine hatuchezi. Kama viongozi wamepeleka malalamiko yao CAS, tuko tunasikiliza utaratibu. Sasa kule CAS kule hamna Karia, hakuna Boimanda, hakuna nani huyu Kasongo, hayupo kule. Hawana nafasi yote kuamua. Wale wenye mpira wao wakisema wanaamua. Na mimi naamini kabisa, kwa sababu tumewapelekea kwa kanuni na sheria, watatafsiri sheria, watauliza sheria zenu sawa, sheria zetu zinasemaje mtu akizuiliwa kufanya mazoezi? Watajibiwa kwa sheria. Na sheria yenu inasemaje mtu akizuiliwa kwa mfano kuna sababu ya kutokucheza mechi? Hakuna. Mimi ninachofahamu FIFA wameorodhesha vitu vichache ambavyo vinaweza kusababisha mchezo kuahirishwa. Kuna maafa, aidha labda mapigano, vita vya wenyewe kwa wenyewe, vurugu au hali ya hewa labda masaa kadhaa kabla ya mchezo kutokea na hali ambayo haieleweki, hali ya hewa. Kuna vitu vichache sana. Lakini pale mzee Mguto anatuambia eti kairisha aliona viashiria vya uvunjifu wa amani. Mzee Mguto, wewe kwenye TFF pale wakati bodi ya ligi inaandaa mchezo, unashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama. Ukiona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, unaomba kuongezewa ulinzi ili vitendo visiwepo kwenye mchezo. Ukiona kuna viashiria vya rushwa, ita TAKUKURU waingie kazini. Na sasa katika kitu ambacho angefanya cha msingi tungemuona na akili mzee, ni angeacha ile rushwa ionekane, TAKUKURU waingie kazini, wananio wakamate watu wanaokula rushwa kwenye mpira wetu. Tunawataka watu wakamatwe. Kwa nini anazuia watu wasikamatwe? Angeacha watu wale rushwa, TAKUKURU waingie wakamatwe, washtakiwe, wafungwe. Kwani wangapi wamefungwa kwa vitendo vya rushwa? Kuna Aveva, tuna mfano mzuri tu Aveva. Yuko wapi kwenye mpira wa Tanzania? Tuna mzee alikuwa mwenyekiti wa TFF, rais wa TFF, Malinzi, yuko wapi leo? Si ameenda hadi polisi, ameenda nani, kaenda jela. Kwa sababu gani? Ya rushwa za mchezoni. Kwa hiyo tunataka huu angetuachia watu wa rushwa wakamatwe.